Haleluya. Nimekuwa wiki hii mpendwa, nikishiriki habari ya kutenda neno, na nilisema ya kwamba kutenda neno la Mungu kunaleta baraka nyingi. In fact, I want to say this. Most of the people, ama wale watu wengi sana huwa tunasema wamebarikiwa. Wale watu wengi ambao huwa tunaangalia tunasema na huyu mtu amebarikiwa. Most of the people we say I'm blessed, they have done something according to the word of God. In fact, if it is not 99%, I don't know what the percentage, but many people who will say I'm blessed ni watu walioona kitu katika neno la Bwana, ama waliamua kutii sauti ya Mungu, wakaamua kuchukua hatua ya imani, wakabarikiwa. Tukiwaona leo, tutasema hawa watu wamebarikiwa. But I want to tell you, most of those people have done something. There is something they can hold to, wakuambie mimi kuinuka kwangu nifike mahali nimefika, nilifanya 1 2 3, nilisikia sauti ya Bwana, nilifuatilia maono, nilifanya hii na hii. And I want to tell you, vile ambavyo nilianza kushiriki on Tuesday, on Wednesday nikasema ya kwamba when you launch into the deep, yani kuna mahali it takes faith, it takes faith kurudi mahali ambapo uliwahi jaribu tena ukashindwa. You going back there requires faith. And remember, faith comes by hearing and hearing by the word of God. So what we call the works of faith, it is our actions out of what we have heard, kile ambacho tumesikia kama sauti ikajenga imani ndani yetu tukaamini. And now James anatuambia tukishaamini, isikae tu ya kwamba kusema tu nimeamini, you do something. That is what now I'm talking about. That is doing because you have believed. And you have believed because you have heard. Right? You do something because you have believed, and you have believed because you have heard. Hata chochote ambacho tunafanya katika maisha haya ni kwa sababu tulisikia, tukaamini, tukafanya kitu. That is why I'm saying believers, tusikome tu katika kusikia na tukasema mimi nimesikia. Hata leo tunapoenda kanisani, wengi tunaenda. But my question is, as I began asking on Tuesday, after going to church on Sunday, where is the impact of what we receive on Sunday? Where is the impact? Kwa sababu maandiko inasema kitabu ya Matendo ya Mitume ya kwamba kanisa la kwanza walikuwa wanakutana katika miguu ya mitume, wanamega mkate, wanasikiza mafundisho, wanaomba. Alafu wakitokea hapo wanaenda kila mahali. They went everywhere preaching the word, declaring what they heard from the apostles. We don't go to church, and I keep telling people in the church this, ya kwamba the church is not the final destination of a believer. Hear me. Going to church today is not your final destination. Your final destination is in the marketplace. Yani baada ya kile utasikia leo, you need to go and exercise it out there. I tell people in my church, coming here today is not the end of you being a believer. Kuja kanisani is not the sum. It is not the all of you. It is not the sum of unbeliever. Coming to church ni kuja kuwa fueled for what you are about to do. And that is why I encourage people in my church. Please, after church, go and evangelize. And I thank God, a team today will be in Thingitho this afternoon. I thank God, watu wa Thingitho takuwa kule leo jioni. I want to say this to us, ya kwamba church is not the end of a believer. Mara nyingi tumefanya ya kwamba as long as we came to church, yani as long as mimi nimeenda kanisa nimekuwa Mkristo mkamilifu. No, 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 no. That is not what the Bible said. That is not what a disciple is. That is just being a believer in your church, ya kwamba unaenda unakaa kanisani. But in Jesus, in Matthew chapter number 28, he never sent us to make believers. He sent us to make disciples. Those are two people. The Bible says those who believe and are baptized. Those who believe and are baptized, go and make them to be disciples. Go and make, who is a disciple? A disciple is one who learns from the teacher and then goes and practices what he learns from the teacher. Kwa hivyo mpendwa, kwenda kanisani leo hakukukamilishi kuwa Mkristo.
Nisikie tena, kwenda kanisani does not complete you to be a disciple. A disciple must go and then do what he learned from the teacher. That is why we call the 12 people who followed Jesus his disciples. Kwa sababu kile walichoona Yesu akifanya nao waliendelea nacho, na ndio sababu Yesu alisema go and make disciples. I keep on telling people ya kwamba ile mafundisho ama belief ama mawazo, naita mawazo mbaya ya kusema ya kwamba oh, askofu ndiye mtumishi wa Mungu. Hey, askofu tu ndiye mtumishi wa Mungu, huyu tu ndiye anaweza kutuombea tupone. Kazi yangu mpendwa is to raise disciples, ya kwamba ukikuja kanisani leo, my work is to fuel you up, my work is to fan you up. Paulo anaambia Timotheo, there is a gift ilikuja kwako when I laid my hands on you. Listen to me my brother, my sister, kazi yangu ni kwamba leo wale nitaombea leo kanisani wakiwa wagonjwa, si waombei ili muishie hapo, na waombea mkiponya na mimi na nyinyi mkaponye wengine Tuesday, Wednesday mkaponye wengine. That is what it is to be a disciple. You come to church today to see what I do so that you can go and do it. You listen to me preach, go and preach the same message on Tuesday. Oh yes. In fact, I encourage people, hear what we do and then go and do it in the marketplace. That is what constitutes a church. A church is not in the four corners of the building. In fact, we are fighting so much. Juu ya nani yako kanisani, nani mshirika. Washirika wengi wako kule sokoni. That is why we go to the street. I love street ministry. We are out in the open airs almost every Sunday. We are out there in the streets. That is the work I love doing. That is why I come. Ndio sababu naja kwa mitambo kama hii, nizungumzie waliookoka na wajaokoka, nizungumzie walio nyumbani na waliotoka kwa nyumba. Mpendwa, being doers of the word of God. This is the message that God put in my heart this week. Kanisa tuwe watendaji wa neno. Kanisa tuwe watendaji wa neno. Kanisa tuwe watendaji wa neno. Na nilisema ya kwamba kutenda neno kunahitaji imani. You must have faith so that you can do the work of God, so that you can do the works of the Lord. Na tukasema kazi ya kwanza ambayo nilizungumzia Jumatano was the work to go back and launch into the deep. My brother, my sister, you cannot never go back to sing in a choir kama hauna imani na ulikwazwa ukatoka. You need to have faith. You need to believe. You need to have faith to go back there. Number two, we said on Wednesday evening in the service ya kwamba unahitaji imani for you to step into the water. Nilisema mpendwa, kuna maji ambayo ni ya Red Sea itagawanyika ukiwa haujafanya chochote, lakini kumbuka pia kuna maji ya Jordan ambayo kugawanyika lazima kuwe na miguu itaingizwa kule ndani. And number three, I said on Thursday, for you to work on the word, ili kwamba tuone mazao, tuone matendo ya imani, tuone matendo ya imani yako, ni lazima uwe mtu unaweza kufanya maamuzi yaliyo makali. In the mighty name of Jesus, it takes a faith for you to make tough decisions in this life. Hata leo kuamka uende kanisani, mpendwa, it takes faith. Ni kwa sababu gani? Kuna wengi wengi kule utasikia kwa mtaa wakiuliza, kwani kanisa ina faida gani? Kwani kuna maana gani kwenda kanisani? Hata mwingine ako kwa nyumba saa hii anasema anajitayarisha kwenda kanisani, anauliza unaenda kufanya nini kanisani? Mpendwa, it takes faith for you to beat all those negative ones and march to church this morning. It takes faith, my brother, my sister. Remember, faith comes by hearing the word of God. It takes your faith kwa wewe kusema, I don't know, I don't care, but I'm going to church this Morning, I pray for you na nakuombea siku ya leo, pokea imani, pokea imani ya kufanya uamuzi ya kwamba asubuhi ya leo ninaenda kanisani, ninaenda kupewa nguvu mpya, ninaenda kupata upako mpya, ninaenda kutiwa nguvu mpya ili nikaweze kufanya kazi za Kristo. Ninaenda kanisani leo nikasikie sauti ya nabii wangu, ninaenda kanisani leo nikasikie sauti ya Mungu ijenge imani yangu ili kwamba niweze kwenda kufanya matendo kulingana na imani ambayo nitapokea leo. I pray for you, may you take a step of faith in the mighty name of Jesus Christ. Katika dakika chache nilizo nazo hapa, I'll continue in the church sharing on something else, but I want to share on number 4. Remember, number 1, it takes faith for you to launch again, to go back to a place where people told you cannot succeed, and you go back there saying, now I will succeed. It takes your faith for you to step into Jordan, into uncharted waters, katika njia haujawahi kwenda tena. Mpendwa, itakugharimu imani, kwa sababu wengine, kama vile Mungu aliambia Joshua, nitakuwaongoza, nitawaongoza katika njia ambazo hamjawahi kwenda tena. For you to go a path ambayo haujawahi kwenda tena, kuweka miguu yako ndani ya Jordan na bado haijagawanyika. My God, my God, my God. Kuanza kazi ambayo hakuna mtu ambaye anakushika mkono, kuanza huduma bila mshirika yeyote, my brother, it takes faith. And number 3, it will take faith for you to make tough decisions in this life. And there are things that will never happen until you have made a very tough decision. We read the story of Moses in Hebrews chapter number 11, ya kwamba when he matured up, alifanya uamuzi wa kuondoka kwa nyumba ya Farao. I want to tell you, for you to prosper, for you to prevail, ili kwamba uweze kuona Mungu. Na nilisema tena, watu wengi ambao wanarudi nyuma leo, it is because they have never had an encounter with God. Many are going to church, but they have never encountered in God because you have not made a tough decision. Ndio sababu hata saa hii badala ufanye uamuzi wa kuamka direct unaenda kanisani, utaonekana kanisani saa 5 na saa 6 unataka kwenda nyumbani. My brother, my sister, chochote ambacho unaona kikiendelea, it has taken an investment. Hear me, anything and anyone that you see prospering has done an investment. Hata ukitaka kuona baraka za Mungu, you must invest in God. You must invest in the things of God. Otherwise utaishi kwa mambo unazoita baraka, but in the real sense they are not blessing. You must invest in God. Look at the way you have invested in your own self, vile umeinvest kwa kazi yako kutoka Jumatatu asubuhi mpaka Jumamosi usiku. But now going to church to you to invest in the spirit, it takes just 1 hour, na ikimalizika 1 hour unaanza kusema, "Pastor, ibada leo imechelewa." Lakini jana ulipotoka kazini saa 2 usiku haukusema umechelewa. My sister, my brother, ulipotoka Jumatatu usiku saa 3 kweli ulisema umechelewa? Ni kwa nini tu ni kanisa uchelewa? Mimi sijasikia mtu akisema nime. In fact, watu wakichelewa kazini hawasemi wanachelewa, wanaita overtime. Hawaitangi kuchelewa, wanaitanga overtime. Hey, wanaitanga kujitolea. Lakini kanisa, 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 my God, my God. Pastor, please make sure by 1 we are going home. Please make sure by 12 that you have finished preaching. My Jesus. Lakini ulipoenda nyumbani saa 5 usiku, my brother, haukuenda ukilalamika. I want to tell you, kama utaona vya Mungu vile ambavyo umeinvest kwa biashara yako wiki hii ili kwamba upate mshahara, ukaongeza overtime ndiposa ulipwe zaidi. In the same way, I want to guarantee you, as a man of God, as a prophet of God, if you shall see things from God, there must be an investment. I am repeating this, there must be an investment. Ni nini umewekeza kwa Mungu? Ni nini, masaa mangapi? How many hours do you invest in the things of the spirit? How much of your time do you invest in building up your spiritual capacity? How much time do you spend building up your spiritual muscles? How Much time do you spend doing the things of God? Ili kwamba uwe na withdraw. Hauwezi ku withdraw. Uta withdraw kwa akaunti yako ya pesa mwisho wa mwezi, kwa sababu umeweka mshahara wako pale, umefanya kazi, umelipwa, umefanya overtime, you have something to withdraw. But I want to ask you, Yesu alisemaje? Ya kwamba yule ambaye atakuwa mwaminifu na mali ya dunia hii ataaminiwa na utajiri mwenyewe. Will be trusted with the true riches. Whoever can be trusted with worldly mammon, that is what Jesus said, will be entrusted with the true riches. Kumaanisha ya kwamba kulingana na Yesu, the worldly mammon, pesa is not the full riches. Kulingana na Yesu, kuwa na pesa is not the full riches, kwa sababu kuna watu wako na pesa but they never enjoy that money. But my question is, you spend too much time looking for money, which is good, but my question is, how much time do you spend looking for the true riches? I leave it at that. How much time? Look at yourself and ask yourself, how much time do I spend looking for what cannot be bought with money? Mpendwa, unaweza jenga nyumba lakini usingizi haununuliwi na pesa. Hey, unaweza nunua mattress, but I tell you, peace in that house hautainunua na pesa, my brother. It doesn't matter how rich you are. Hauwezi nunua afya na pesa. There are so many people who have a lot of money, but they cannot enjoy their wealth because their health is in trouble. My brother, you cannot buy true riches with money. You cannot buy true riches with money. Ndio sababu hata baada ya kufanya kazi wiki mzima, hata leo bado unasikia tu kwenda kuhangaika tu, kwenda tu kuhangaika tu. Yani hata siku moja, my sister, my brother, woi, yani hata siku moja hivi, si jamani, mahangaiko imekuwa too much, si mahangaiko ya dunia imekuwa too much. Yani 6 days ni mahangaiko, saa 12 mpaka usiku, tena hata ya Jumapili nayo umetoka tena kwenda kuhangaika. Si Mungu akusaidie sana upate ufunuo. I want to tell you, you must invest. If you want the things of God, then you invest in the things of God. Oh yes, ukihitaji pesa, you invest in working for money. But if you want things that God gives freely, kuna mambo maandiko Biblia inasema God gives freely, then you must invest there. I want to share on us because of my time. Nisome kitabu cha James chapter number 13. Sorry, hakuna James 13. Sorry. It is James chapter number 5. James chapter, somebody, kuna mtu naona tayari alikuwa ameanza kufungua James chapter 13. James chapter number 5. James chapter number 5. Nataka kusema hivi mpendwa, for you, ili kwamba ufanye matendo ya imani. This is what we are looking at. And I keep on repeating it so that people can hear me. Launching again is the work of faith. Stepping into Jordan is a work of faith. Making tough decision is a work of faith. And number 4, which I want to share with us today, I want you to know that praying is a work of faith. This is one of the best subjects I like teaching. This is one of the best things I like talking about. Prayer. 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 This is one of the best things I love. Kama kuna kitu napenda kuzungumzia is the act of prayer. Ni kazi ya maombi. Na nataka kuita kazi ya maombi kwa sababu maombi ni kazi. Hear me mpendwa, maombi ni kazi. We keep on saying, if you don't pray, you work. And if you pray, God works. Hii ni kazi. Kuomba ni kazi. It is work. Praying is work. Please underline that. Praying is work. Ndio sababu wengi wanaomba, hata anapomaliza unasikia mtu amechoka, unashindwa huyu mtu alikuwa anafanya nini? Alikuwa kazi. Praying is work. Hear me. If you will see the blessing of God, if we shall see your faith at work, if we shall see the fruits of your faith, dada yangu, ndugu yangu, you must do the work of praying. You must do the work of praying. I want us to read a few verses here. Then I say a few things and I go to church. God bless you. James chapter number 5 verse number 13. Tusome maandiko hapa kidogo. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe.
Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa mwenye imani kutamuokoa mgonjwa, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Oh my God. Please underline that if the Bible is yours. I want to teach something here. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, usiachie hapo, akiomba kwa bidii. Kwa hivyo kufaa sana kuna condition, na condition ya maombi kufaa sana ni kuomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Hey my God! Akaomba tena akaomba tena ili mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Mpendwa, nataka nikuambie, it takes faith for you to be prayerful. It will take faith. It will take faith. It will take you believing in what Jesus said for you to be prayerful. It will require you. Yesu alifunza sana juu ya maombi. Yesu alizungumza sana juu ya maombi. Siku moja in Luke chapter number 11, wanafunzi wake wameona Yesu ametoka kwa mlima. And I keep on saying this, brothers and sisters, ya kwamba wanafunzi wa Yesu hakuna siku walimwambia Yesu tufundishe kufanya miujiza. Walimwambia Yesu tufundishe kuomba. Ni kwa sababu wanafunzi wa Yesu waliona tofauti yao na Yesu, tofauti ya kile wanachokifanya na yale Yesu anayoyafanya. It is the prayer life of Jesus. That is why they told Jesus, teach us to pray. In Luke chapter number 18, Yesu anasema, men ought to pray always without giving up. Oh my God, Jesus lived a life of prayer. Ndio sababu tunaona matendo makubwa akiyatenda. Tunaona matendo makubwa akiyatenda. Luke chapter 6, maandiko inasema wakati kila mmoja alienda nyumbani, Jesus would go to a solitary place and pray. Nisikie mpendwa, Jesus was a prayerful man. Kazi kubwa Yesu aliyoifanya ilikuwa ni kazi ya kuomba. Tunaona Yesu akiinua watu, akiponya wagonjwa, akiinua viwete. My brother, my sister, siri ya Yesu haikuwa katika kuita Lazaro kutoka kaburi, ilikuwa katika maombi, ilikuwa katika kwenda mlimani na kutaka kujua mausia ya Mungu juu ya maisha yake. I want to tell you, my brothers and sisters, for you to pray, you need to believe. Ni kwa nini watu wengi hawaombi? Ni kwa sababu hawaamini katika Mungu ambaye hujibu maombi. People can believe in working. People can believe in men. People can believe in people. But they don't believe in what God said concerning prayer. Yesu aliposema ombeni mtapewa, watu hawaamini. Ndio sababu watu time ili saa ya maombi iishe, watokelezee kanisani baada ya wakati wa maombi kuisha. Hey, my God, people don't believe in prayer. No matter how long Jesus spoke about the prayer, no matter how long we have taught about the prayer, still people don't believe in prayer. People can believe in men. Yesu alisema, let us go and pray. Twendeni tuombe. Go to the house of the Lord and pray. Why don't you go to church?
Just because you don't believe in prayer. Mpendwa, nataka nikuambie, all the great men in the Bible and all the great men of our days, they were men of prayer. Nobody achieved anything without a prayer. You want to see a great man? Tafuta maisha yake ya maombi iko namna gani. I love Jesus kwa sababu he spent more time praying more than doing anything else. I want to tell you, my brother, my sister, it is better for you to spend time praying than for you to spend time struggling. Ni kwa sababu gani? There is a lot of spiritual transactions that take place in the place of prayer. Hear me, my brother, my sister. Mahali pa maombi ni mahali pa spiritual transactions. There is a lot of business. There is a lot of spiritual business that take place in the place of prayer. And that is why the devil will do everything possible to stop you from praying. Shetani kama kuna bidii hutia ni ili kwamba usiombe. Ni kwa sababu shetani anajua when you become prayerful, you begin to transact business in the spiritual realm. Shetani atakuwekelea mizigo. Hata leo kuna mtu jana haukulala ukiwa mgonjwa, lakini umeamka leo ukiwa na maumivu kwa sababu shetani hataki uende ukaombe. Mimi nakuambia in the name of Jesus, be healed right now. Kila mmoja aliye na nia, kila mmoja aliye na mawazo ya kwenda kanisani na shetani amekukalia ili kwamba usitoke hapo, nasema kwa jina la Yesu, ondoka na upone in the mighty name of Jesus. Kila mmoja aliyeinuliwa vikwazo, vikwazo vya aina yoyote, yaani kuna mavikwazo shetani amekuinulia asubuhi ili kwamba usiende kuomba, na zikemea kwa jina la Yesu. Nikikuachilia leo mpendwa, that you may go to the house of God and pray in the mighty name of Jesus Christ. Yaani kuna ndugu ambaye umeenda kulala vyema, umeamka vizuri asubuhi, ukitoka nje ndio unakuta gari haina pressure kwa miguu. Nasema kwa jina la Yesu, ikileta shida wachana nayo, chukua Uber, enda church, chukua taxi ama utembee. Do not allow the devil to stop you from praying, kwa sababu shetani anajua in the place of prayer it is the place of business in the spirit. Anajua kile ambacho huendelea in the place of prayer. Nakemea kila kikwazo, nakemea kila roho ya shetani. Hiyo hasira mtu amekuamkia nayo asubuhi ili kwamba ukwazike usiende kanisa, nasema rejoice in the Lord in the name of Jesus. Hey, my Father, my God, hiyo machungu mtu amekuamkia nayo asubuhi ya leo, ndio ukwazike ukose kwenda kanisa. That is an agent of the devil. I rebuke the devil in the name of Jesus and I release you right now. May you rise and go to the house of God. May you rise and go and pray. May you rise and go into the house of God in the mighty name of Jesus Christ. Kila ripoti mbaya waliokuletea ili kwamba usiende kanisani, kila ripoti mbaya waliokuletea ili ikukwaze ushindwe kwenda kanisani, nasema pokea furaha ya Bwana in the name of Jesus Christ. Rejoice in the Lord. And again I say rejoice. I came to tell you, my sister, my brother, God is in control. God will take charge. Hey, my God, waambie hapa ni sikai. I'm going to worship the Lord. I'm going to serve my God. I'm going to praise my God. Ni kwa sababu Yesu alisema hata nikihangaika namna gani siwezi kujiongezea hata nywele moja kwa kichwa changu. I'm going to serve my Jesus. I pray for you. Pendo, usizuiliwe kwenda kwa nyumba ya maombi. The devil will do everything possible to stop you from praying. Na nataka unisikie mpendwa, shida ulizo nazo, matatizo ulio nayo, haizuilii Mungu kusikia maombi yako. Nisikie tena, your problems do not Stop God from hearing your prayer. Your problems, your challenges, they are tools of the devil to stop you from praying. I want to tell you this, it doesn't change God that you're in a problem today. Masikio ya Mungu vile yalikuwa yamefunguka jana, ndio yamefunguka hata leo. Your problems, I say my sister, your problems do not stop God from hearing your prayer. I say to you, arise and pray in the mighty name of Jesus. Magonjwa ulio nayo haizuii Mungu kusikia maombi yako. Hezekia aliomba akiwa ameambiwa anakufa na bado Mungu akamsikia. Hey, Hezekia aliomba akiwa ameandikiwa death, wewe ni kufa unakufa, na bado Mungu akamsikia. Dada yangu nisikie, ugonjwa shetani alirusha kwa mwili wako hauzuilii Mungu kusikia maombi yako. In the mighty name of Jesus. Nisikie mpendwa, Hana aliomba akiwa tasa, hakuomba baada ya kupata mtoto, aliomba akiwa tasa. Nisikie mpendwa, watu wamekuita tasa, watu wamekuambia wewe ni tasa. Utasa hauzuii Mungu kusikia maombi. Hey, utasa hauzuii Mungu kusikia maombi. In the name of Jesus Christ, I pray for you, arise and pray in the name of Jesus. Fanya uamuzi mpendwa, shetani hautanizuia kuomba. Majina mabaya watu wamekuita, waliita Jabeza, mama yake alimzaa katika uchungu na akamuita Jabeza. Nataka nikuambie mpendwa, majina machafu na mabaya watu wamekuita hayazuilii Mungu kusikia maombi yako. Hey, my Father, my God, nasema maneno mabaya watu wamekuzungumza wakakuita majina maovu, nataka nikuambie mpendwa, haizuilii Mungu kusikia maombi yako. Wakiwa wanakuita majina, you can still pray. Wakiwa wanakutukana, you can still pray. Wakiwa wanakushusha, you still can pray. Wakiwa wanasema utaendelea, you still can pray. I came to say today, may you pray. Believe in the power of prayer. Believe in prayer and pray. Oh yes, believe in prayer and pray. Believe in prayer and pray. Believe in the power of prayer. I have seen the power of prayer. I have seen the power of prayer. Pendo, unaweza kuita Mungu in your situation ambao walisema haiwezekani. I came to tell you, pray. Oh my God. Maandiko inasema, je, kunaye ambaye amepatikana na mabaya na aombe? Aombe. Mabaya haizuilii Mungu kusikia maombi. Oh my God. Maandiko inasema, je, mtu wa kwenu, mtu wa Nanyuki, mtu wa kwetu Laikipia, mtu wa kwetu Kenya, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Hii ni kumaanisha ya kwamba mabaya iliyompata huyu mtu haiwezi kuzuia maombi yake. Nisikie dada yangu, mabaya shetani amerusha kwako haiwezi zuia Mungu kusikia maombi yako. Ndio maana maandiko inatuambia aliyepatikana na mabaya aombe. Aliyepatikana na mabaya, whoever is afflicted, whatever is afflicting you, inaweza kuwa ni maadui, inaweza kuwa ni wachawi, inaweza kuwa ni waganga, inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni umaskini, inaweza kuwa ni chochote. Maandiko inasema aliyepatikana na mabaya aombe. Tazama kile shetani hufanya, anakuonyesha ukiwa na mabaya usiende kanisani, ukiwa na mabaya usiende kuomba, ukiwa na mabaya wewe jifungie kwa nyumba ulie, ukiwa na mabaya wewe enda ukaite mother in law umwambie vile huyu mtoto wake amekutesa. Yani ukiwa na mabaya, angalia lugha shetani anakuambia, enda kwa mama yako umwambie huyu mtu mlionana naye karibu akuue. Maandiko haikusema hivyo. Maandiko inasema ukipatikana na mabaya omba.
Hey, ukipatikana na mabaya omba. In fact utazunguka kwa watu na mwisho solution iko na wewe tu. Nataka nikuambie mpendwa, ukipatikana na mabaya, uliyepatikana na mabaya, maandiko inasema omba. Umepatikana na mabaya, omba. Biashara haijaenda vizuri wiki hii, omba. Jamii haijakuwa sawa wiki hii, omba. Watoto hawajakuwa wazuri wiki hii, mama omba, mzee omba. Milango ya kazi haijapatikana, omba. Umefutwa kazi wiki hii, omba. Maandiko inasema aliyepatikana na mabaya aombe, aombe, aombe. I pray for you today. May you believe in the power of prayer. May you believe in prayer. May you believe that the prayer works. May you believe that the prayer can change your life. Na ukiamini, you will spend time in prayer. Oh yes. Ukiamini mpendwa, hautaenda kanisani kungojea watu waimbe. Angalia mstari wa pili unasema namna gani? Ana moyo wa kuchangamka aimbe. Mimi wanapenda kuambia watu kanisani, si lazima uimbe kwa sababu watu wanaimba. Watu wanaweza kuanza praise na uanze kulilia Mungu. Hawakukuleta hapo. Hakuna mtu alikuja na mwingine. Hakuna mtu anajua nini imekuleta hapo. Si lazima juu wengine. Hey, wengine wanainua mikono yao, wanasema hallelujah, thank you Jesus, hallelujah, thank you Jesus, you are so good Lord Jesus. Huyo pengine amekutana na muujiza wake wiki hii. Yako bado. Sio lazima useme kile wanasema. Wakiinua mikono, piga magoti, anza kupiga nduru na kuita Mungu. Omba, omba, maana maandiko inasema aliyechangamka aimbe. Wachana na waliochangamka dada waimbe. Tatizo ni kwamba wewe dada, ndugu yangu, yani wewe uko katika kategoria ya kwanza kama mimi, ya kwamba tumepatikana na mabaya. Sasa wewe badala ufanye kile waliopatikana na mabaya wameambiwa wafanye, unaenda kufanya kile walio na moyo wa kuchangamka wameambiwa wafanye. Are you getting the point here? Yani kuna cha wale walio na mabaya na kuna cha wale ambao wamechangamka. Pengine mwezi huu ndio mtu amepewa promotion, si wachane na yeye achangamke. Pengine mwezi huu ndio mtu ameolewa, wewe si wachane na yeye achangamke. Wewe kuna kitu unatafuta, omba, omba, omba. Maandiko inasema aliye kwa mabaya aombe. Mimi uruhusu watu kanisani, sio lazima tukiimba sifa kila mtu aimbe. Piga magoti, lilia Mungu, piga nduru. Ha, yes, wewe ndiye unajua sehemu yako na Mungu. Ha, kwetu watu nasema aliyevaa kiatu ndiye anajua uchungu wa kufinywa nayo. Mpendwa, hao wengine wako na maisha yao, wewe ndiye unajua nini unahitaji. Aliyepatikana na mabaya wiki hii, kuja tuombe. Aha. Na yeye aliye na moyo wa kuchangamka, njoo uimbe sifa. Ndio sababu tuna vyombo, tuna waimbaji, tuna gitaa, tuna waimbaji, tuna praise and worship, ili kwamba waliochangamka wamwimbie Bwana. Na wewe uliyepatikana na mabaya, omba. Hey, maandiko inasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani amekuwa mgonjwa, amekuwa mgonjwa, awaita wazee wa kanisa na wamuombe na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Maandiko haya mpendwa, ilisema kama kunaye mgonjwa kabisa na hawezi kufika mahali pale, aitane kwake. But remember, by this time the office of the pastor was not very well established, so the elders used to do the work of the pastor. In fact, every pastor is an elder. So anasema simuitane basi, because you hear people in church. Namuuliza, dada, mbona haukuwa kanisani Sunday? Akwambia, pastor, sikuwa mnasikia vizuri. Umesoma Biblia wewe? Kama ni kweli, yani kama ni kweli haukuwa unasikia vizuri, basi Biblia inasema uitane. Uliita nani? Kama Fika mahali ya kuitana, haujagonjeka vya kushindwa kwenda kanisani. Sio mimi nasema, sio pasta anasema, ni maandiko inasema. Yani kama wewe ni muumini, yani kama wewe ni umeamini na wewe ni mgonjwa ya kutoweza kufika kanisani, basi tuite, tutakuja hapo kwako leo afternoon. Niandikie barua, nipigie simu, niambie askofu, mimi leo ni mgonjwa sana, singeweza kwenda kanisani, njoo uniombee. Saa 9:30 nitakuwa kwako. Kwa sababu hiyo ndio maandiko imeamuru. Aliyeitana kwa sababu amezindiwa, twende tumuombee. Lakini yule ambaye anatafuta excuse, hey, unajua pastor, sikuwa nasikia vizuri. Kama hukuwa unasikia vizuri, Biblia inasema tuite. Sasa wewe hujatuita, sikumaanisha huko unasikia vibaya. Haya, wacha tukimbie because of time. Maandiko inasema hivi, mstari wa 17, Elia Aha, maandiko verse 15, na kule kuomba kwa imani, kule kuomba kwa imani, shika hayo maandiko mpendwa, kule kuomba kwa imani. Yani hakuna maombi bila imani, hakuna maombi itazaa matunda bila imani, hakuna maombi itazaa matunda bila imani, hakuna maombi itakuletea faida bila imani. Kuna maombi inaombwa bila imani, yani ya kupitisha tu time. Yani hata ukiona tu vile watu wanaomba tu, unaona tu wanangojea tu wimbo wa worship uimbwe, waache kuomba. Yani lile tu maombi ni kwa sababu tu tumekuja, mtu anasimama hapo, anaanza tu maneno, ananyamaza, anaketi, anaanza kujiangalia kwa kioo, anafungua simu, unafikiria ni messenger, ni Biblia anasoma, kumbe anachati pale kwa WhatsApp, anasema hii maombi pastor, hii maombi imekuwa marefu sana, hii maombi pastor, dakika 20 nyingi sana za kuomba. Mpendwa, lazima kuwe na kuomba kwa bidii. Maandiko inasema maombi yatafanya kazi kama yataombwa kwa bidii. Wapi bidii yako ya maombi mpendwa? Kabla hujasema Mungu anisikii, wapi bidii yako ya maombi? Kama kabla haujasema Mungu huwa ajibu maombi, wapi bidii yako? Umetia bidii gani katika kuomba? Ni gharama gani umeenda ili uombe? Wapi bidii ya maombi? Kama vile ambavyo unavyotafuta mali, unavyotia bidii ili kwamba msikosane na rafiki yako, mumechati usiku mzima. Ndio sababu hata saa hii unasikia kiusingizi usingizi, maana haujalala, umelala kwa simu mkichati na rafiki. Angalia bidii uliyoweka kwa hiyo relationship, angalia bidii uliyoweka kwa huyo msichana, angalia bidii uliyoweka kwa huyo mwanaume. Wapi bidii uliyoweka katika uhusiano wako na Mungu? Nauliza, wapi bidii uliyoweka kwa uhusiano wako na Mungu? Mpendwa, nataka nikuambie, I wish you could pray more than chatting. I wish you could pray. I wish you could pray more than sourcing your way out to that friend. Nataka nikuambie mpendwa, watu ni wajanja. Mtu atakuficha, atajificha, hautawahi mjua. But let me tell you, if you are prayerful, if you are prayerful in the spiritual realm, you will see who people are. Oh yes, in the spiritual realm, in the place of prayer, there is a business transaction. Ukiwa katika maombi, hata aliyekuja kama kondoo na amevaa ngozi ya mbwa mwitu, ni mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo, sorry, utamuona in the place of prayer. Maana maandiko inasema in the spirit we know one another as we are. Nisikie mpendwa, hauna haja ya kusema mimi nimeenda kanisa 5 nikidanganyika, nimeenda kanisa 6 nikiona ni ujanja unafanywa. Mimi wanapenda kukuambia mpendwa, ukija kanisani usirejeste haraka kuwa member. Just sit there for one service, two services. Ukiwa mtu wa maombi utajua mtu wa kweli na asiye wa kweli. The Bible says in 1 John chapter 4, test every spirit. Utakaa hivi kama wewe dada ni mtu wa maombi, huwezi toka pale ukisema mimi nilikoniwa. The entrance into the church namna hii, na ukae hapo lisali moja mbili, utajua hapa kuna Mungu ama hakuna Mungu. But why are we complaining everywhere? Hata siendi kanisa, walinikoni pesa yangu huku, sijui wakafanya nini. It is because wewe mwenyewe you are not connected in the spirit. Ukiingia mahali kuna roho wa Mungu utajua, na ukienda mahali hakuna roho wa Mungu utajua.
Tatizo ni kwamba tumeacha kuwa na tukaweka fulani, hawa ndio watumishi wa Mungu, hawa ndio watumishi. Wewe ndiwe mtumishi wa Mungu, wewe ndiye nabii wa mwisho wa maisha yako. I say this again and again, you are the greatest prophet of your life, you are the best intercessor of your life, you are the best person who can change your life. Maandiko inasema namna gani? Kimalizia, I see my time is over. Maombi ambayo itajibiwa ni maombi yaliyoombwa kwa bidii. Na tukapewa mfano wa Elijah, mtu aliyeomba kwa bidii. Tunaambiwa vile aliomba akiweka kichwa katikati ya miguu, anakuta hakuna jibu, anaambia kijana, rudi tena uangalie. I'm going back to the place of prayer. My brother, my sister, if you shall do the works of God, you have to believe in the power of prayer. Your prayer life will require faith. If you don't have faith, you cannot pray. That is why unaamua leo kukaa nyumbani because you don't believe in prayer. That is why unaamua hata hiyo ibada siendi tena because you don't believe in prayer. I say unto you, for you to see answers, na si kusema kwa mdomo, oh bishop, mimi ninaamini. Tukuone ukiomba. Tukuone. Mimi unajua kanisa ni roho yangu, nitakaa nyumbani. So aliyeandika Waibrania 10 mstari wa 25 akasema tusiache kukutana. Wewe hii yako ya kusema kanisa ni mimi, mimi nitakaa nyumbani, nimesikiza ujumbe wa askofu, nikimaliza kuomba hivi, danda, oga, ndugu, oga, enda kanisani, tukutane church. This is not the end of it all. I pray for you in the name of Jesus. May you believe in the power of prayer. You will never pray well until you believe in prayer. God bless you.